Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Kuwa na magonjwa. Tunapokoboa hivi vyakula tunakutana na magonjwa ambayo Mungu kwayo ametukinga nayo. Watanzania tunayo sababu ya kusimamia maagizo ya Mungu, kwa sababu tumemwona Mungu akitupigania katika janga la korona. Lakini tunalo janga lingine ambalo linatusumbua, nalo ni magonjwa yasiyoambukiza yatokanayo na mtindo mbaya wa maisha, ikiwepo lishe mbaya, magonjwa ya saratani na magonjwa ya moyo na kisukari na shinikizo la juu la damu na kiharusi, uchakavu wa mwili. Hayo yote ni magonjwa ya uchakavu wa mwili. Tunazo sababu za kuondoka na kufuata maagizo ya Mungu na kuamua kutoka nje kutoa huduma. Uonje nyumbani kwako, upike, uone ni mzuri, umuonyeshe jirani yako, ufikie viwango vinavyokusaidia kuuza, utoe huduma kwa jirani yako. Kuna vitamini katika unga huu. Kuna B1, kuna B2, kuna B3, kuna B9, kuna B6, kuna vitamini E. Lakini katika unga huu kuna madini mbalimbali. Yako madini ya zinki na chuma, kuna madini ya magnesium na calcium, kuna phosphorus na kuna copper, kuna manganese, kuna potassium. Kuna protini humu ndani. Angalia alivyochanganya. Lakini kuna kemikali zimamoto ambazo hizo zinaharibu kemikali zururaji. Ili unielewe habari ya kemikali zururaji, fikiria watu wowote wale wanaozurura na kunyofoa vitu vya watu na kungofoa madirisha, wanavunja vioo vya magari vya nyumbani, wanaiba. Wafikiria hao wadokozi, hawa vibaka. Sasa unaye polisi jamii ambaye anafukuza vibaka. Hasa vile vibaka vinatusababishia magonjwa. Hawa ndio kemikali zururaji. Hizi kemikali zururaji, free radicals, zinaharibu chembe za mwili kuanzia ubongo, mwili mzima, zinakuletea kansa na magonjwa ya moyo na magonjwa ya kisukari, zinaharibu kabisa. Sasa unacho chakula ambacho kinayaondoa. Je, huo ni uzima? Sio uzima? Na pia uko na vitu ambavyo kwavyo ukivitumia vinapeleka mbali kabisa kemikali mbaya zinazotuletea saratani. Kuna faida zaidi, kwa sababu vimesheheni virutubishi, ina maana kwamba vyenyewe vina ukarabati mwili wako ili usichakae. Haleluya! Yaani seli zinazaliwa mpya ili zile za zamani zikifa, lakini zimezaliwa nyingi mpya, na kwa hiyo mwili hauchakai, na inapunguza uwezekano wa sisi kupata magonjwa ya kisukari. Ngoja nikwambie, inasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula, na kwa hiyo chakula chako kinameng'enywa mpaka kufikia hatua ya kuvutwa katika mwili. Kana kwamba haitoshi, kuna mioto inayotokea katika mwili. Kwa lugha nyepesi, kwa lugha inayofahamika kitaalamu ni inflammation. Na hivi vyakula vya namna hii vinaondoa inflammation na kutuondolea masaratani. Lakini ngoja nikwambie habari ya kiini chake. Unajua, kama kuna hadithi ninapenda kuizungumzia ni hadithi ya nafaka nzima. Kiini cha nafaka nzima, hicho kiini kimesheheni virutubishi kuliko sehemu yoyote. Kina mafuta fulani mwilini, yani mafuta mazuri yanayohitajika kwenye seli zako zote. Yaani watafiti wamesema mwili wa mwanadamu una seli 75 trillion mpaka 100 trillion, kutokana na ukubwa na urefu na nini. 75, seli moja moja, seli ya macho, seli ya ubongo, seli ya ini, seli ya ngozi, seli ya nywele. Yaani ukizijumlisha kwa pamoja seli 75 trillion mpaka 100 trillion zote. Nimesemaje? Nimesemaje? Sijasikia. Nimesemaje? Zote kale kamafuta kale kakiini kanafaka, kale kakiini kanatakwa, maana hako kakiwepo kanasaidia seli zote kupokea chakula na kupokea mfumo wa umeme na kupokea virutubishi vingine viingie ndani. Kwa hiyo seli zote katika mwili wako, ina maana seli za macho, seli za nywele, seli za moyo, seli za mapafu, seli za ini, zote zinangojea kiini cha nafaka. Kwa kutokula kiini cha nafaka, hizi seli zako hazili chakula. Ina maana wewe unakula, lakini zile seli hazili. Ukiondoa jaketi la juu, unaondoa na kiini. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapokula vyakula vilivyokobolewa, tayari tunahafifisha afya zetu Na tunaziachia nje zipokee magonjwa na hizo inflammation na uchakavu ambao ndio huo tunaoita magonjwa sugu. Ubongo wako ndio unaoendesha mwili mzima, na huu ubongo unataka kiini cha nafaka. Ubongo huo unataka makapi. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, hii sauti inatoka tu Hedaru, lakini ikiitisha watu wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huko mbali inakokwenda, kwamba iwapo tunataka kuzijenga afya zetu, afya zetu, ukiamua kula wanga, kula nafaka nzima. Haleluya! Yaani usikoboe, tafuta namna ya kufanya mapishi yako, na yako mapishi mbalimbali. Yaani ukiamua kuyataja, kuna ngararum, kuna kibulu, kuna mikate, kuna chapati, kuna mandazi, kuna keki. Yaani kuna vyakula mbalimbali. Vyakula tulivyovitoa hapa 36 vyote vilikuwa havijakobolewa, na hivyo vimetoka kwenye kitu kimoja, fiwi. Ina maana unaweza ukacheza na chakula ukatoa mapishi mbalimbali. Ina maana wale ambao wanapika vyakula kwenye marestaurant, wale wanaweza wakatengeneza vyakula visivyokobolewa. Wale wanaotengeneza vyakula kwenye mahoteli makubwa, yaani kwa mfano hoteli zote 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 na mashule yote yakazingatia lishe, ingekuwa ni mbaraka kwa watoto wetu, ingekuwa ni mbaraka kwa vijana wetu, ingekuwa ni mbaraka kwa watu wazima, ingekuwa mbaraka kwa kila mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu constipation ndicho kitu tunachokiona, lakini ule ni mlango wa matatizo yote kuingia. Sasa unapokuwa umetengeneza unga wako kama huu, unao nyumbani, ule unga unakubariki wewe, lakini haukuwezeshi wewe kutoa huduma kwa mtu mwingine. Hasa hapo ndipo zinapokuja kwamba unatakiwa kuupandisha viwango, uupandishe viwango na kiwango chake. Yuko Mmasai mmoja, yeye nampangilia kabisa. Mmasai ametoa unga wa lishe katika levo ile, akauweka katika levo inayofaa kuingiza katika supermarket. Haleluya! Ninasema hivi kwa sababu ikiwa umelielewa neno na umeona kwamba unachokifanya kinaendana na matakwa ya Mungu, ukabaki nacho, haikusaidii. Lakini unapovuka katika hatua kwamba wewe umejua na unakwenda kumjuza mwingine, lakini uko tayari kumhudumia, basi kumbe na wewe ni fursa kwako. Haleluya! Sasa unga wa lishe, wewe tengeneza aina ya unga wako wa lishe, iite jina lako. Kabla mikutano hii haijaisha, tutapita kwenye kile kitu ambacho kinaitwa processing flow. Tutafundishana namna ya kufanya ili utoke kwenye bidhaa mbichi uingie mpaka bidhaa kama hiyo, ufike katika hatua hii ya kufungasha, ili fursa hii ito iwezekane Shinyanga, iwezekane Rukwa, iwezekane Mtwara. Ninajua tayari kuna zile ambazo zipo, lakini ingekuwa kwamba kila Mtanzania anajua umuhimu wake, basi hitaji lingekuwa ni kubwa na ingekuwa ni hivyo katika huduma zingine zote. Mungu atusaidie.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.
Hatimae Channel.